Yes, karibu sana. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kaa karibu na sisi ili kusudi tuweze kukujuza na kukufahamisha mengi zaidi ambayo yanakuwa yanatokea kila siku ziendayo kwa Mungu, na sisi tutafanya hivyo kadri ambavyo tutaweza, au sio bana? Yes. Mzee wa Jambia ambaye ni mchambuzi wa soka lakini pia ni mkosoaji mzuri sana kwenye masuala mbalimbali ya kisoka ameweza kushusha mkeka wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, akikosoa kutokana na kile ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa hivi sasa kuwa Yanga ni klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Anasema Yanga Afrika nafasi ya 3 Afrika kwa mujibu wa viwango vipya vya IFFHS. Mabingwa wa African Football League Mamelodi Sundowns nafasi ya 4, Simba nafasi ya 12. Anasema viwango hivi ni kuanzia Septemba 1 mpaka Agosti 31, 23. Yani na hapa ule mkono haupo. Huu ni wakati gongowazi jamani, hakuna namna, sijui ilikuwaje, sikuwepo, siwezi kuahidi chochote. Na wasivyokuwa na jambo dogo, na hii watu wanaweza kuitwa tena kunywa supu na mabango yakaongezeka nchini. Yes, ndicho ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment ni nyingi, anasema kinachonifurahisha hata bingwa shirikisho kapitwa na mshindi wa pili. Anasema tatizo mchambuzi unashinda kuchanganua point na kusanywa vipi, ndio maana hueleweki zaidi zaidi, unawapa watu airtime ya bure ya kutukulopa. Kwambie kabisa kwamba kushinda ugenini napo kunasaidia kuongeza point nyingi kuliko home grounds. Hapo sasa ndo unakuja kuona ni kwa nini USR kazidiwa na Yanga. Yanga alikusanya point akiwa away nyingi sana, ndo zilizomfanya awe hapo. Jamaa wameweka vigezo vyao na vigezo vipo vizuri tu pasina longolongo. Tatizo mnavyoziwasilisha hizo taarifa zenu, vigezo vyao mnaviacha. Na kumbuka pia hata kwenye ligi kuna pointi zake hapo. Anasema tutaona vigezo kila wakati, nishatoa hapa, labda kama wewe ni mgeni. Huyu anasema kwamba hata Mamelodi Sundowns wako nyuma ya nyuma mwiko. Anasema ningeposti mic ndo ningeamini. Anasema Mr. Mkono maumivu kila kona. Anasema mpaka utopolo wenyewe wanaona aibu. Anasema utopolo ni bora kuliko Mamelodi, ngoja tuoneshane makali. Anasema sasa unasema Mamelodi ya 4. Ndugu mwandishi, mbona mimi naiona namba 5? Anasema mbona tulikuona? Okay, anasema na bora hukuwepo na uwezekano wa kuahidi chochote ukakosekana. Anasema sasa mtu unakula chuma 5 na timu ya 3 kwa ubora barani Afrika, alafu bado unalalamika. Anasema alafu kapigwa mkono analalamika, kumbe takwimu hazidanganya. Anasema hatujakuzoea hivyo mzee wa Jambia, ule mstari wa comment hatuoni bana, vipi tena? Huyu anasema du, kwa hiyo amepanda baada ya kuifunga Simba 5 au kwa lipi? Anasema eti siwezi ahidi chochote. Anasema bado hamjasema na meno yenu ya njano. Yes, hizo ni comment. Wanasema haukuwepo but this time you will tell her babla. Anasema sasa ambie mwakani tukijumlisha na kono la nyani tunakaa juu hapo namba 1. Anasema yani mpaka mseme. Anasema tumeshaongea na watu wa kuprint billboards hadi jioni, flowers zote za dawa zitakuwa na mabango ya listi hii. Kwani hao watu wa taarifa wanahusika na nini katika mpira wa Afrika? Yanga umefikaje hapo? Anasema hao watu wa takwimu. Okay, sawa. Anasema hii mzee wa Jambia haiwahusu, subiri make vikao na kuichambua timu. Bwana, hizo ni sehemu tu ya comment ambazo watu wameendelea kucomment kwa kile ambacho kinaendelea huko. Kama vipi, shusha comment yako hapa tuweze kuiona nini mapendekezo yako, nini maoni yako, alafu tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Oh yes.